Kama vile nimewaambia, mimi ndio minasimamia Generation 4 Uvira mzima na hadi plaine yote mzima, na huyu ni umoja katika watu wa Generation 4. Huyu ndugu pia ana mawazo naye pia ya kugombea katika député provincial. Jina lake ni Alimasi Sadi. Nikamwambia bwana, mimi nimezaliwa Kiliba Ondese, njoo kwetu, njoko nimekomalia, unisindikize twende na wewe nyumbani kwetu, uone kisi nyumbani kwetu watanipokea. Na ndio tukakuja pamoja naye bwana Alimasi. Asante sana.
Wandugu mjambo, Generation 4 oye! Tutie mikono vika tunapenda Generation 4. Tutie mikono viva ndugu. Bamama, mimi nashukuru sana. Nyumbani ni Luvungi kama kisi mheshimiwa anasema, lakini nilitoka Luvungi nikakia oea hapa Kiliba. Bamama mupo? Nishakuwa deja mukwe wa hapa kwetu Kiliba. Haiko vile bandugu, mulipokee na mie kama vile mtoto wenu, tuko pamoja mu Generation 4, mujiunge mu parti yetu ya vijana. Hii mwaka ni mwaka kusukuma vijana, tunachoka na wazee. Wa vijana mupo?
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Wa vijana mupo?
Tupo.
Vraiment merci sana, mimi nashukuru. Haiko mwisho kufika hapa kwetu Ondese, ila ndakuwa naenda na mimi narudia. Nikikumbuka mimi miaka inapita, mama yangu aliishi sana hapa Ondese. Alikuwa aliishi hapa, baba yangu alikuwa jeshi, alikuwa anatumikia hapa. Alikuwa tuletea makambale hapa Ondese, Luvungi, na sisi tulikuwa tunakula. Watu wa Luvungi ya Kiliba tunashukuru sana kwa kisi mnatupokea na muendelee na hii moyo. Asante sana bandugu.
Hiyo hiyo.
Samani honorable, kuna swali moja kuko mwenye anafika hapa sasa hivi, ni mtu wetu wa parti, atatupatia mawazo madogo tu. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Naitwa kwa jina la Alimasi Kangeta. Tunafurahi sana kwanza kupata majina yangu mu Generation G4. Tulitaka kuuliza mungalituambia vision ya Generation G4, amkutuambia ile.
Asante sana, asante sana. Anauliza swali nzuri, na katika kuuliza swali yake ninakumbuka pia na ingine kitu ambacho sikufanya. Ni kusema vision yetu ya Generation 4. Nimesema maana ya Generation 4 ni kusema 4, ni kusema kwamba lugha ine: Mukongo, Muluba, Muswahili, Mungala, sie bote tukikuwa pamoja tunaweza fanya mwingine yetu ya Kiliba, tunaweza fanya territoire yetu, province yetu, nchi yetu kuendelea mbele. Ndiyo maana ya hiyo 4. Sasa tumesema vision yetu ni nini? Vision yetu ya Generation 4 ni kwa sababu ya umoja na development ya nchi. Tukikuwa umoja tunaweza kuwa na maendeleo. Watu hawawezi wakaendelelee, nchi haiwezi kaendelelee kama hawana umoja na hawana upendo. Ndio kwa maana Generation 4 vision ni kusema kwamba tupendane, tuwe pamoja ili tuendeleshe nchi yetu ya Kongo, mwingine yetu ya Kiliba na vile na territoire yetu Uvira. Hiyo ndio maana ama maana ya hiyo ama signification ya hiyo parti yetu. Asante sana.
Tunashukuru honorable.
Na kabla sijamaliza, ninajua watu wasema kwamba sasa Generation 4 unaiacha namna gani? Generation 4 kuko mtu ambaye anaisimamia hapa na tumempatia mamlaka ya kusema ya kwamba aache nafanya komite yake ama atafanya komite yake nyuma yetu. Yeye ni mtu wa hapa, anaweza jua ya kwamba huyu atanifaa kwa hii, huyu atanifaa kwa hii. Lakini pia tunahitaji watu wote waingie katika Generation 4. Nimesema Generation 4 ni parti ya conseiller wa chef de l'État en matière de sécurité. Kwa hiyo tungemsihi Pasteur Balemba ashimame, ni yeye ambaye Anasimamia parti yetu ya Generation 4 hapa Kiliba Ondes.
Hiyo hiyo.
Uko sadeni.
Ni yeye ndiye ambaye atabakia anafanya hapa Kiliba.
Pige mikono. Generation 4.
Asante sana.
Hiyo hiyo.
Cher camarade Walemba, tunahitaji ya kwamba Generation 4 iarose hapa Kiliba. Generation 4 ni parti ambayo haipendi tribalism, haipendi kubaguana. Yaani mikono yetu iko wazi kwa kila mtu yoyote kuja kujiunga katika parti yetu ya Generation 4. Asante sana.
Unajua wakati batu biko kukikundi hivi, kuko wenye banasikia mzuri na kuko wanasikia mbaya, si ndio? Sasa mimi nasikia kwamba adhésion ni 4000 francs congolais. Sasa nilitafuta uliza hapa nyuma adhésion kujiadhérer, eske hakutakuwa kulipa ingine pesa? Njo ni ulizo yangu ile. Asante.
Asante sana. Na wazee, wakati nilikuwa hapa tulijibiaka tena hii ulizo, si vile tumesemaka kwamba kuna kwa franga ambayo mnatoaka ya kila siku. Kwa wengine sijui kama mlikuwa natoa ngapi, lakini sisi kwetu tukasema kwamba kwa sababu ya mazutu, ile pesa ya kununua mazutu kila siku, bwana bibi, tusemaka ni ngapi?
Tulisemaka ménage takuwa lipa 500 francs.
Itakuwa ni kulipa 500 francs kila siku kwa sababu ya kununua mazutu, ndio pesa ambayo itakuwa ile. Ni kwa wale ambao wako na nyumba, wale wa nyumba, lakini wasema kwamba kuna wengine wako na mabar, wale biko na bar, wengine biko na mambo ya mafilme, wale komite ndio tangalia kama itawapunguzia namna gani nao wale.
Bama edition. Edition.
Tukasema watu activité tutaongea, tutadiscuter nao.
Asante sana.
Asante honorable bila kuchokesha. Tunaalika tena watu siku ya Inga muje tuzungumuze ajili ya moto. Na msichunge siku ya Inga kwa sababu honorable atakuwa hapa siku ya Inga. Muje mbele ya siku ya Inga mjiorozeshe ili tupate masinga zenye zitatokea tena kwa honorable. Tumeendelea na maswali. Mwenye nayo aisha kunywa pombe asikuje kutuuliza maswali. Mwenye aisha kunywa pombe asikuje kutudéranger. Mtu mzima wa busara aje atuulize maswali ya maana. Karibu. Mulevi hapana.
Ndiyo, na mimi nataka kuuliza activité ni ngapi na ménage ni kuanzia asubuhi mpaka magharibi mpaka 21h ou bien ile ya 17h 21h? Ndio tunataka tujue.
Labda pasta atajibia hiyo.
Tunataka kujibu ulizo yake. Wakati tutakutana na siku ya Mungu pale, ndio tutaongea yale yote yenye mtaleta, na sisi tutawapatia mawazo yetu juu ya ménage na vitu vingine tutaviongelea pale siku ya Mungu wakati mtakuja kikao. Asante.
Tayari samani baba. Tusikilizane. Muulize maswali honorable akitoka isikuwe alisema nini. Karibu.
Amjambo, jina yangu Bya Mungu Jean, ko mkaaji hapa.
Toa sauti wana, eh?
Jina yangu Bya Mungu Jean, ko mkaaji hapa kushirika ya soko. Bo nilisikia wanasema surtout sana juu ya problème ya makura manini. Mais kuko kitu kama kinayaka kutuebuse sana kwa politicien yetu ya nchi. Problème ya kilimo hawaifuatiliaki sana. Utajikuta hakuna ateli madépôts inaweza sema kama honorable alilimisha watu fulani akaformer dépôt au alisaidia kilimo fasi fulani. Japo kilimo ndio kitu kinatuweka sana. Unaangalia katika nchi yetu ya Kongo, wapoliticiens wa mingi wanayaka dharau ndo kilimo na ndio utaonyesha kama maisha ya Kongo iko na kuwa watu wanasufuri na njala juu ya problème ya kudharau. Ndio maana tungi kuomba kugusia sana politicien na kama vile we kuheshimia na kuangalia namna gani ya kudévelopper kilimo katika hii mwingine yetu juu inatuweka.
Asante sana ndugu, ninasikia ulizo yako na ni ulizo mzuri sana. Ya ukweli ni kwamba sijagusia kilimo, lakini nimekushia kugusia kwa sababu ya ufugo. Kuna watu hapa ambao tumefungula nao maproject kwa sababu ya kufuga, hiyo tumeigusia. Kama vile mnajua pia kuna watu ambao wamejifunza kutengeneza masabuni, hiyo tumeigusia pia na vikapo na mengine tutayafanya mbeleni. Ndio kwa maana nimeomba ya kwamba Sisi watu wa Kiliba tukiungana pamoja, mkinituma mbele, ninaamini ya kwamba mambo mengine mazuri yatakuja kwa sababu ya mwingine yetu ya Kiliba. Asante sana kwa ulizo yako.
Tunashukuru honorable. Wakaaji wa Kiliba Ondes, mizigo ambayo tutatwisha honorable wetu Emmanuel Bazika ni kupitia kumtuma kwetu mahali ya atajielekeza kwenye national. Tusimpatie maswali kisha nyuma tumgeuzie migongo, iwe ndo lawama. Museme maswali na muwe na roho ya kumtumana kwenye ataenda kututetea. Karibu kwenye swali.
Nasimama hapa kwa niaba, jina langu naitwa Msunguru Indwa Baba Kado. Bo, kwa ndani yangu binafsi yangu kwanza, ngambo ya mheshimiwa mimi namkaribisha sana.
Asante sana wana mkubwa.
Karibu tena.
Asante sana wana mkubwa.
Bo, ukikuwa pamoja na sisi usituache, tuwe mkono mkononi, na sisi tunaweza kuchongeza mbele.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Uyasikie malalamiko ya watu ya Kiliba, uyafate kinaganaga. Antuka mimi ninajua ya kwamba hatuna shida na wewe, uko mtoto wetu wa hapa, na sisi tutakusogeza mbele. Asante.
Asante sana. Ninashukuru
Hiyo hiyo baba.
Tunashukuru wao.
Ninashukuru sana. Ninashukuru sana ndugu zangu wa Kiliba, ninashukuru pia bwana mkubwa Mzungu, ni wakubwa ambao wametutangulia hao, tumefanya mambo mengi nao, mambo ya kibingwa na mengineyo, tumefanya mambo mengi pamoja nao. Kweli mimi siwezi nikaache Kiliba kabla sijakuwa na mipango hata ya kugombea. Nimekuwa naikumbuka Kiliba na kuna mambo fulani na fulani ambao nimefanya hapa. Kiliba imebomoa manyumba. Niko katika watu ambao wametoa pesa kwa sababu ya kuchimba Kiliba. Niko katika watu ambao wametoa masaki kwa sababu ya kusaidia juu ya kufunga Kiliba. Yaani ni mambo mengi, mambo mengi ambayo nimefanya hapo na sijakuwa hata na mawazo hiyo ya kugombea. Kweli siwezi nikaache Kiliba, ninahitaji ya kwamba Kiliba nao pia isiniache. Asante sana.
Tunashukuru. Ni hapo ndipo tunafungia mkutano. Maswali yamekomeshewa hapo. Honorable, tunashukuru kwa ujio.
Asante sana, nawashukuru sana. Malengo ya parti yetu Generation 4 ni kwa sababu ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kongo. Unajua tuna maparti mengi sana katika nchi yetu ya Kongo, lakini mengi kabisa wana malengo mazuri kwa sababu ya nchi yetu, na ndio kwa maana Mheshimiwa Gaston Fumu Chambi, president national wa parti yetu Generation 4, akaamua ya kwamba kutunga hii parti Generation 4. Kitu kia special ambayo nimeleta kwanza ni parti yenyewe Generation 4 ambayo inasema ya kwamba Mkongo, Muluba, Mungala, Mswahili tukiungana pamoja nchi yetu inaweza enda mbele. Isipokuwa parti ambazo zimekuja mbele yangu ni parti ambazo zimekuja kugawanya watu, lakini Generation 4 imekuja kwa sababu ya kutia watu wawe pamoja. Ujumbe ambao natoa kwao ni kusema ya kwamba ninashukuru sana kwa ukaribisho wao, wamenikaribisha kama vile mtoto wao wa hapa Kiliba Ondes, na ujumbe wangu ni kusema ya kwamba pia wajiunge katika parti yetu Generation 4, parti ambayo ni parti jeune, parti ambayo yakuwa na doa yote, parti ambayo inakuja kwa sababu ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kongo.